Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
CCM oye! Ehe, ndio mambo ambayo tuko nayo hapa kwa sasa hivi, mambo ya mama mitano tena, na hawa ndio wanaume ambao waliweza kwenda huko na kuhudhuria mkutano mkuu CCM Dodoma, kazi na utu. Ehe, Ali K, Ali Kiba ndiye huyu ambaye unamuona. Vipi hapo? Amejistyle vipi? Umependa au hujapenda? Binafsi nimependa na amependeza sana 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 sana. Yes, very gentleman like, yani mambo murwa kabisa, yani yuko kichama, yuko kuperform, yuko presentable, yani kama ambavyo umeweza kumuona. Niambie sasa na wewe msanii wako gani? Hapa tunaye Mondi, tunaye Harmonize, tunaye Uncle Zumo, tunao magentleman wengi, Mutra, wote wako hapa, na wewe utaniambia gentleman gani ambaye amekukosha. Nehe, tunaye Dulla Makabila, yani mambo ni moto, Doto Magari kama hivi unavyowaona watu wakiwa wamependeza kwelikweli, wakiwa amazing kabisa, wamedamshi ipasavyo kabisa. So hii ni top 10 ya wanaume wote ambao wamependeza kwenye mkutano mkuu Dodoma huko, mambo ya CCM juu, mambo ya CCM ng'ara. So Ali K, Ali Kiba alongside Mwijaku ndio hao hapo wakiwa wameingia kwenye mkutano mkuu huko Dodoma. So very amazing, kama nilivyokuambia, amependeza sana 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 Ali K, Ali for real, Ali Kiba. Haya sasa, baada ya kumtazama Ali Kiba na mbwembwe zake na shengesha zake kama ambavyo umemtazama, nao tunaelekea kwa mwingine ambaye sio mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku kama unavyomjua na masiara yote, lakini most of the time Mwijaku anakuwaga very official. Mambo ya suti kwake hayakauki. Kiukweli anafanya mbwembwe, anafanya kila kitu, lakini akiwa ndani ya suit. So suit ni vazi lake ambalo amekuwa akilitumia sana. Na hapa kuna A na B. Hapa kuna Mondi na hapa kuna Harmonize. Watu wameleta masihara kwamba nani amependeza zaidi. Haya, sasa mimi nataka tuangalie wote, alafu na wewe utasema nani ambaye amependeza. Binafsi nimeona wote wamependeza. So huyu ni Harmonize na huu ndio msafara wake kipindi anaingia hapo Dodoma kwenye ukumbi huo wa mkutano ambapo ulikuwa unafanyika na Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ndiye kiongozi. So Harmonize kwa karibu kabisa ni huyu hapa huyu. Mtazame hapo kwanza. Umemwonaje hapo eh? Umemtazama hujamtazama? So huyu ni Harmonize. Kwa hiyo ndio outfit yake kwa ufupi tu ndio tuliiona hivyo, lakini baada ya kumtazama yeye sasa nakuletea Diamond Platnumz na yeye umtazame uniambie nani ni nani. So huyu ni Diamond Platnumz akiwa na Romy Jones, akiwa na Shamira Mshangama, akiwa na Kim Kiando, Kim Kaindo, sio Kim Kiando. Wote hao wakiwa wanafanya kazi kwenye WCB, na hapa ndivyo wanavyoingia kwenye mkutano mkuu wa CCM Dodoma. Raha sio raha. Meneja wa Zuchu ndio yule pale mwenye ushungi ambaye anaitwa Shamira, lakini pia tunaye pale nyuma mume wake Shamira, ambaye pembeni pia tunaye Romy Jones ambaye ni kaka yake na Diamond Platnumz. So hapa tukimuona Diamond Platnumz kwa upande mwingine akiimba Mungu Ibariki, lakini pia akiimba na Baba Levo pembeni yake. So hayo ndio mavazi ya Mondi. Nafikiri umemuona, nafikiri umemtazama na pia ulimuona Harmonize. Sasa wewe ndio utachagua hapa nani ambaye amekukosha kwenye kivazi hicho, ukimwacha Harmonize, ukimwacha Alikiba, ukimwacha Diamond, lakini kuna wengine wengi ambao wapo hapa hapa. So huyu ni Romy Jones, hiki ndio kivazi chake kwa ukaribu kabisa, suti yake ya kijani, shati jeusi, hataki masiara, yuko kichama zaidi, yupo kifursa na maendeleo kwa Mama Samia. So huyo ndo gentleman wetu Romy Jones akiwa na muonekano huo hapo. Lakini pia tunaye Sheikh Abdul Razak. Sheikh Abdul Razak yeye alikuwa kwenye full black, akitokea kama official, akitokea kama casual. Amependeza sana na hii kaunda suti yake amazing kabisa, nzuri, imenyooka, suti imekaa mahala pake kabisa, bega limekaa mahala pake kabisa, so amependeza kwelikweli. Huyo ni Sheikh Abdul Razak na huo ndio muonekano wake akiwa huko Idodomia alongside Msungu hapo ambaye amevaa shati la kijani na suruali nyeusi. Very amazing. Huyo ni Sheikh Abdul Razak. Ehe, akiwa kama hivyo askari fulani hivi amazing akiwa kwenye mkutano mkuu wa chama Dodoma. Lakini hapa tunaye Mutra, Mutra One. Huyu Mutra na yeye pia ni mtu wa Bongo Movies na akiwa tayari kabisa Hapo Dodoma, akiwa hapo CCM, akiwa kwenye chama la wana akihudhuria kwenye mkutano huu hapo. Na hapa alikuwa kwenye white and black, lakini pia alikuwa kwenye yellow, lakini pia alikuwa kwenye green. Yani huyu mavazi yote yamempendeza kweli kweli. Kama unavyomwona kwenye green amependeza, kwenye yellow ile amependeza, na kwenye white pia ameweza kupendeza kweli kweli. Hana masiara, hana mchezo. Yeye yuko kudamshi na yuko kupendeza. Na Uncle Zumo pia ndio completely kabisa amependeza mno mno mno. Very cutesy, very amazing. Shati liko on point, suruali iko on point. Kijani imempendeza sana Uncle Zumo. Uncle Zumo amekuwa kijana maradufu jamani. Sijui mmemuona au mjamuona. Huyo ndio Uncle Zumo, na hapo yupo kwenye CCM Dodoma, mkutano mkuu, akiwakilisha vizuri kabisa ipasavyo kama wale magentlemen waliopendeza. Lakini pia tunaye nani huyu, anko wake Hamisa Mobetto huyu, anko wetu huyu. Yes, huyu hapa huyu akiwa amependeza kweli kweli. Dr. Kumbuka mwenye kumbukumbu zake mjini ndio huyu hapa akiwa kwenye green and black, akitokelezea namna hiyo, akikwambia mitano tena kwa mama. Hiyo ndiyo kauli mbiu ambayo amekuja nayo, na picha imetokea vizuri kabisa ipasavyo. Tumeona shati liko makini kweli kweli, yani kama mbunge vile. Ehe, lakini pia alikuwa na yellow pia. Yellow nayo iko makini, amevaa casual lakini amependeza mno mno mno. Huyo ndio Dr. Kumbuka mwenye kumbukumbu zake, lakini pia akiwa na Uncle Zumo. Uncle Zumo alikuwa official, lakini pia alikuwa kama askari wa chama. Sijui kama unaelewa. Umeona hizo jezi za CCM walizozivaa, lakini pia zimempendeza. Unajua Uncle Zumo naye ana muonekano wake jamani, japo kimo kinamsaliti, lakini ana muonekano. So huyo hapo ni Uncle Zumo tena kwenye nini? Kwenye jeshi la Mama Samia hapa akiwa na Sheikh Abdulrazak wakiwa wamependeza kwelikweli kama askari wa mama hao. So hapo ni Uncle Zumo tena again kwenye kofia ya chama, kofia na mavazi ya chama kama ambavyo umemwona, lakini pia tuachane na Uncle Zumo twende kwa mwingine. Na kama bado huja subscribe, basi unaomba sana usubscribe, ulike na kucomment na umsifie mai wako hapo chini, gentleman gani ambaye wewe umempenda na ametokelezea kweli kweli. Hapa pia tunaye Msungu, tunaye Uncle Zumo, tunaye Sheikh Abdul Razak. Hawa wote wakiwa wamejitokeza kwenye mkutano mkuu CCM Dodoma. Watu wamejali na wakajali tena kwenda kuhudhuria, na nakwambia mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rekodi imeongezeka kutoka watu milioni 2 mpaka milioni 3 ambao wameweza kuhudhuria kwenye kikao hichi. So hii ni changes kubwa sana kwa upande wao. So huyu hapa ni Issa Rito, na yeye pia alikuwepo, na kama unavyomuona kwenye 3 piece suits, amazing kabisa.